Inang'aa. Mara ya mwisho tumekutana hapa wakati taa hizi zikiwa zinafungwa, kama unakumbuka vizuri kabisa mwanafamilia. Ni wakati mzuri kabisa wa kuweza kuona kwamba baada ya taa kufungwa tayari mji unang'aa, yani kunawaka. Hapa ni Lushoto, sio pengine. Mwingine anaweza kaza kujiuliza kwamba mbona kama ni USA, kama ni wapi? Sio USA, hii ni Lushoto bwana, wanaita ni Norway of Africa. Hizi ni ripoti za moja kwa moja ya kile ambacho kinaendelea kwa wadau mbalimbali. Hakika siku imeisha na ni siku ya Jumatatu, siku ambayo inaanzisha juma, na baada ya juma kuanza mambo yanakuwa ni mengi ya kuweza kuendelea, na mbali ya yote tunapata kukutana na wadau kuweza kujua jina nani?
Jina Akulini Ludovic Njau.
Akulini Viki Njau.
Mm.
Bwana, hii biashara mimi naipendaga kinoma. Na kwa nini naipenda? Kwa sababu mwisho wa siku inaniletea sana masuala ya muda ya kuondoka kwa sehemu moja kwenda nyingine. Nini ambacho umekutana nacho kwa siku ya leo kwenye ripoti nzima ya siku yako ya leo?
Bwana, siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba imeisha salama. Ndiyo, japokuwa kuna changamoto moja mbili tatu kwenye kila kazi, lakini ndio hivyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna fight yani.
Labda changamoto gani ambayo umekutana nayo kwenye siku nzima leo? Yaani kwenye ile ripoti yako ya siku ya leo, changamoto gani ambayo umekutana nayo kwa kabisa hii ni kavu kinoma?
Changamoto zipo kwa kweli kiujumla, kwa sababu huwezi kupambana bila kukutana na changamoto zozote. Kwa mfano, najua hali ya hewa ya sasa hivi nini, mvua nini, jua dakika 2 dakika 3 nashangaa mvua. Kwa hiyo unakuta ndio hivyo, abiria sometimes unapata, sometimes unakosa. Kwa hiyo unakuta ndo kama hivyo.
Kwani kwa hesabu za ripoti ya bosi kwa siku zinakaje?
Tunapoongelea kuhusu swala la hesabu bwana, hesabu ndio ipo. Lakini inategemea kwamba wewe umeagana vipi na nani na bosi wako.
Ndio.
Kwamba kwa siku unaweza ukapeleka 5,000, 10,000 au chochote utakachokipata. Kwa hiyo ni jinsi unavyoongea wewe na nani na bosi wako.
Siku njema huonekana asubuhi, na hii ni Jumatatu, mwanzo wa juma kabisa, siku ya kwanza ya juma katika kupambana kwako. Je, unapata picha gani ya juma hili ambalo unaliendea kwa sasa?
Bwana, tukiongelea juma linalokuja au tukiongelea kwa sasa hivi, cha msingi tu ni kwamba bora kumekucha, tumepambana na mpaka sasa hivi imefikia labda ni mida ya usiku hii kwamba siku imeisha. Kikubwa ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu.
Bwana, shukrani sana.
Bwana.
Uwe wakati mwema mwanangu. Hakika na ni vijana wanazungumza kile ambacho kinaendelea. Nikwambia usishangae kuona taa zinawaka hapa na pale. Hii ni Lushoto, sio pengine. Usije ukaanza kujaji mbona imekuwa hivyo kama mbele. Ni mbele ndio sababu ya hali ya hewa, lakini mwisho wa siku tupo usambani huku tunakula maisha ya hapa na pale. Alright, lakini ni ripoti za wana wakiwa wanatuambia kwamba je, siku zao zimekwendaje? Siku zimekwenda vizuri na kila mmoja amezungumza kwa namna moja ama nyingine. Lakini nikwambie safari moja huanzisha nyingine, lakini pia hakuna marefu yasiyokuwa na ncha na hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. So nikwambie nikutakie wakati mwema, baki na sisi, uwe na wakati mwema, usiku mwema kwako, ubarikiwe mno.